Idris Sultan na Ommy kwa kuchambana kule.
Wale watu waache tu ndugu yangu.
Ndio wachambana.
Wale waache kama walivyo.
Ila Ommy kateleza bwana. Ommy kwa alichokiandika bwana.
Sasa alichokiandika Ommy Dimpoz, labda sisi wa Mbeya ndo tunachukulia tofauti.
Kwani wangapi Juma wanapata maisha wakiwa uzeeni?
Maisha sawa, unajua kuna hatua ya mwisho unafika, labda mafao yako ndo anakuja kuinua wewe, siku zote unasota. Kuna watu wananufaika uzeeni kabisa, wanapata manufaa. Labda aliandika like challenge, lakini katika tweet yake alivyoandika yeye na alivyoandika Idris Sultan inaonekana kuna sintofahamu ambayo inaendelea baina yake na Idris Sultan.
Kuna sintofahamu. Kwa wale wanachambana.
Sijasema kama wanachambana, ila mimi nilivyoona ule ujumbe wa Idris Sultan, Idris Sultan amebase katika watu ule kwamba amemsawazisha Ommy Dimpoz, kama akamsawazisha kwamba kuna watu wakipata vitu huwa wanavionyesha, wanafanya shofu nyingi, wanasahau kama kuna Mungu, yani kama kawakumbusha binadamu tusijisahau baada ya kupata kitu.
Baada ya kupata vitu.
Ommy ndo akaja yeye akaandika na yeye, bwana we, kwa umri uliofikia ushafika hatua ya mwisho, fanya ibada tu, uwezekano kuwa tajiri tena mfano nini umeshindikana.
Umeisha.
Kwa hiyo yeye kaingilia mipaka ya Mwenyezi Mungu Ommy, yani kwa jinsi ambayo unaona sasa kuna sintofahamu, kuna kuvuta ni kuvute naendelea.
Nakukubali Juma.
Hizi kazi na wenyewe japo hatufahamu kama wameandikiana.
Hebu Juma. Kwa nini? Yaani wewe kwa nini umeoanisha?
Mimi nimechukua ujumbe wa Idris Sultan.
Yaani manake pale usio ujumbe, yani wewe umeoanisha.
Mimi nimeoanisha, lakini sio kwamba wanasemana wao. Idris katwiti kimpango wake na Ommy Dimpoz ametwiti kimpango wake. Ommy alichokiandika Idris Sultan kwamba amewasihi watu katika, yani, wale ambao wameshafanikiwa waache show off kwenye mitandao, waache kuwaringishia watu, kuwaonyesha watu.
Kuonyesha watu kwamba thanks God I have Rolls Royce.
Kwa nini niandikie mate jamani wakati mzigo ninao hapa?
Wakati unaangalia hapo Juma, nikwambie kwamba umekuwa ukihangaika na matatizo ya uzazi, yani hujapata mtoto kwa muda mrefu, na sababu ni vimbe kwenye kizazi na mirija kuziba, upungufu wa mbegu za uzazi au hormone imbalance.
Ndio.
Sasa suluhisho ni Salama Special Mix ambayo ina uwezo mkubwa wa kutibu matatizo yote ya uzazi kwa wanawake pamoja na wanaume.
Ndio.
Salama Special Mix inapatikana ofisini kwetu Kinyerezi shule ya msingi pale, ama unaweza ukatupigia kupitia 0672
0672 76 76 75.
76 76 75, 0672 76 76 75.
0672 76 76 75.
Instagram wanapatikana at dr.salim_mipawa.
Mipawa.
Ushanifahamu uzuri Juma?
Nani kaka hii jamani? Huyo kidogo dogo.
Na sasa hivi itakuwa hii. Siku hizi nakuita wewe Lokoise. Siku hizi nakuita wewe Lokoise.
Hapa sawa. Loko ise. Sawa.
Mambi nilimwanzia hivyo nikamwambia Mambinyo, Mambinyo, Mambinyo ndio imekuwa Mambinyo.
Upo.
Huyu naye kidogo dogo yule pale. Ehe, ndugu yangu.
Wenye kunyita jelo, wenye kunyita nini basi fulani haya.
Wewe sasa hizi Lokoise kutokana na nani?
Tajijua wenyewe.
Jina la Kifaransa lina maana nzito hilo.
Haya, hii ni tweet ya Idris Sultan.
Sultan.
Sijafahamu hii tweet aliposti lini ama siku gani, kwa sababu hapa Wambea sisi tumechukua tu haya maneno, hatukutaka kufahamu ni lini ambao ametweet hii. Yeye alichokiandika Idris Sultan ameandika, tabia yetu ni kupenda kuonyesha kila tulicho nacho. Tabia yetu ni kupenda kuonyesha kila tulicho nacho, na yule asiyeonyesha tunamweka katika kundi la wasionacho kisha kumkashifu.
Kuonyesha kila ulichonacho.
Umenielewa? Na yule asiyeonyesha tunamweka katika kundi la wasionacho kisha kumkashifu. Akaendelea kusema inasukuma wengi wasichonacho kufanya juu chini kutafuta na kuonyesha. Babuidi,
Ehe.
narudia tena, tabia yetu ni kupenda kuonyesha kila tulicho nacho, na yule asiyeonyesha tunamuona kama tunamuweka katika kundi ambao hawajajaliwa yeye huyo, na inasukuma wengi wasiokuwa nacho kufanya juu chini kutafuta na kuwaonyesha kwamba na mimi pia naweza kutafuta.
Ndio.
Kamaanisha hivyo. Wengine tunaingia madeni ili tu tuwaonyeshe kwamba sisi na pia tunazo. Tatizo. Kamalizia, tulionacho
Na kweli na Juma kweli mnatusumbua.
tunawaonyesha kwamba sisi tunacho. Sasa wale ambao wanacho wanatuonyesha kwamba sisi kwamba wao wanacho.
Kwani wanacho
Alafu sasa mimi ambaye sina sasa na mimi naenda kutafuta sasa kwa njia yoyote ili nikuonyeshe wewe ambao unacho kwamba na mimi nimejaliwa niwe nacho.
ili ni kwa njia yoyote. Idris Sultani hajasema unakwenda kutafuta kwa jasho lako, amesema kwa njia yoyote.
Yoyote lazima nikuonyeshe wewe ambao unacho na mimi naweza kuwa nacho.
Ndio vijana wengi Juma, sasa hivi unajiposti ukiwa kwenye gari, una vicheni vyako, upo tena kwenye hali ya pale, una bang bang, ushanifahamu vizuri, unasikiliza kwikwikwi pale, unacheza kwikwikwi ukiwa ndani yako la gari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kijana mdogo anachukulia vitu simple.
Simple.
Ndio hiyo tunazalisha panyarodi, tunazalisha wezi majumbani, tunazalisha na tabia nyingine za ajabu kabisa.
Ndio. Na akamalizia kusema wengine wanaingia madeni ili kuonyesha tatizo.
Ndio. Mwingine ndio kukopa tena.
Wengine wanaenda kukopa mama, wanaingia madeni, kausha damu mama, ndio hapo hapo anaenda kuzalilika, ili mradi wa kuonyesha wewe ambaye unajigamba kila siku unacho kwamba na yeye anaweza kukitafuta akapata.
Unacho. We Juma, kwani unafikiri vijana wengi hawapendi kuona kwamba wanapenda kuona kwamba wewe unaenda Dubai, umekaa kwenye kile vinini vinaitwa vibodaboda vya mchangani vile,
Vibodaboda vile. Kwenye mchanga. Nipo Burj Khalifa kule naning'inia juu gorofani.
alafu na vilemba mnawekaga hivi pembeni.
Pembeni kama skafu hivi napita.
Hasa vijana kama Mbosso ndo Kwanza anaanza kwanza kuweka chuki kwenye posti yako kwanza, kwenye komiti yako kwamba la hasira, alafu baadaye ndo aenda kufanya njia yoyote naende kwenye mchanga, ndo kuja tunapigwa roba akina Babu Idi hapo tunarudi.
Naenda kula kule angani. Comment lake kwanza inakuja pola hasira. Yaani uvumilie tu. Ndio. Lazima sasa na wengine vibaka, marazi, sikuwakumbuki kuna marazi jamani.
Maradhi.
Hujui mtu gani kaniita mimi senge ndugu yangu yupo kule. Hujui huyu kajaliwa labda kapewa na mume wake, au huyu kapewa na mke wake.
Kapewa na mume wake.
Umeelewa vizuri?
Wewe hujui.
Wewe hujui unakukuluka tu unataka kushindana na mtu. Usishindane na mtu.
Usishindane na mtu.
Kubali matokeo, kubali majaliwa yako Mwenyezi Mungu aliokujalia, kiwe kidogo, kiwe kikubwa, ndio Mwenyezi Mungu, ndio riziki yako Mwenyezi Mungu akupatia.
Keo. Lakini pia yani Juma, kuna watu tena mpunguze tena vitu. Kuna challenge nyingine imeanza. Mtu anafungua friji lake, Jumamosi friji langu ndo liko hivi. Hapa nina ma-apple, hapa nina mandizi, hapa nina maneno maneno.
Sawa, ndio Mwenyezi Mungu uwezo wako aliokupatia, ndio riziki yako kwa siku hiyo.
Wewe ukiangalia
Umefungua maepo, umefungua friji lina nyama, friji lina maji ya kunywa tu peke yake, friji nzima, ndio uwezo wake.
ndio uwezo wake.
Kwa hiyo wewe usimwige yule anayefungua mafriji, huwezi jua kapata wapi.
Usihangaike. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu, umefungua friji lako kuna maji yamejaa, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, unaongeza oksijeni.
Kabisa. Kabisa. Vimaji vyako mama vya kandolo ndio vya kwako wewe.
Ndio vya kwako.
Umetaka ubaridi upoze koo.
Ya Mungu majaliwa.
Mengi. Ya Mungu mengi.
Ndio alichokujalia.
Ipo siku nawe utapata, utalifungua ile friji kama yeye.
Utapata.
Na yeye Mwenyezi Mungu labda riziki yake imepungua kidogo, hataweza kufungua ile friji. Na wewe utamuonyesha.
Ndugu yangu, una baskeli, basi muache mwenye bodaboda atambe.